Hii hapa ni taarifa kutoka kwa kamanda kanda maalum wa polisi Dar es Salaam kuhusiana na mkutano mkubwa sana ambao unakutanisha viongozi wakuu wa nchi mbalimbali barani Afrika hapa Dar es Salaam. Taarifa yenyewe inahusiana na matumizi ya barabara za katikati ya jiji la Dar es Salaam, Posta kule. Taarifa hiyo inasema, ndugu wananchi wa Dar es Salaam, Tanzania imepata fursa ya kuwa mwenyeji wa mkutano wa nishati ambao wakuu wa nchi, rais kadhaa na mawaziri wa fedha na nishati wa Afrika watashiriki mkutano huo utakaofanyika jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2025 hadi tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kufuatia ugeni huo, tarehe 25 hadi tarehe 30 mwaka 2025, baadhi ya barabara zitafungwa kwa muda kupisha misafara ya viongozi. Barabara ambazo zitafungwa ni moja, barabara Nyerere kutokea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwenda katikati ya jiji. Mbili, barabara ya Sokoine, Kivukoni na Luthuli kuanzia taa za Gerezani kwenda hoteli ya Johari Rotana, Hyatt Regency hadi Ikulu. Tatu, barabara ya Ohio kutoka Kivukoni kwenda hoteli ya Serena. Nne, barabara ya Ghana kutokea barabara ya Ohio, Waswahili tunaitaga Ohio, kwenda hoteli ya Onomo. Tano, barabara ya Bibi Titi kutokea makutano ya barabara za Ohio na Ali Hassan Mwinyi kwenda hoteli ya Crown. Sita, barabara ya Azikiwe kwenda hoteli ya Four Points, hoteli ya Golden Tulip City Center na hoteli ya Holiday Inn. Saba, barabara ya Morogoro kutokea Sokoine kwenda hoteli ya Tiffany namba 1. Nane, barabara ya Makunganya kutokea Azikiwe kwenda hoteli ya Tiffany namba 2. Tisa, barabara ya Garden kutokea barabara ya Luthuli kwenda hoteli ya Southern Sun pamoja na ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa JNICC. Taarifa inaendelea kusema, katika kipindi chote cha mkutano huu, watumiaji wengine wa barabara mnashauriwa kutumia barabara za Uhuru, Kawawa kupitia Magomeni, Kigogo kuelekea Temeke, barabara ya Morogoro na Msimbazi, Morogoro na Lumumba, na kwa wale wanaotokea maeneo ya Chanika wanashauriwa kutumia njia mbadala ya mradi ya SGR ili waje kutokea barabara ya Mandela na Uhuru. Aidha, kwa sababu za kiusalama, wale wanaotumia vyombo vya moto kama vile pikipiki za magurudumu mawili, yani bodaboda na magurudumu matatu bajaji, vyombo hivyo havitaruhusiwa kuingia katikati ya jiji kwa muda ambao umetajwa, wakati wageni hao wakiwa bado wapo na wameshauriwa na kuelekezwa kuishia maeneo yafuatayo: Moja, kwa barabara ya Ali Hassan Mwinyi wataishia daraja la Selander. Mbili, kwa barabara ya Morogoro wataishia Jangwani. Tatu, kwa barabara ya Kawawa kutokea Magomeni wataishia Kigogo Sambusa. Nne, kwa barabara ya Uhuru kutokea Buguruni wataishia Ilala Boma. Tano, kwa barabara ya Nyerere kutokea Airport na VETA wataishia taa za VETA. Na sita, kwa barabara ya Kilwa wataishia Mivinjeni. Jeshi la Polisi kanda maalum Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi kufuata utaratibu huu, na jeshi la polisi litajitahidi kusimamia hizo njia mbadala ili kupunguza msongamano kwa kadri itakavyowezekana. Jeshi la Polisi kanda maalum Dar es Salaam linawatakia wananchi wote mapokezi mazuri kwa wageni hao. Ndivyo itakavyokuwa. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan leo ameposti hapa video ambao hii hapa ni kwa ajili ya kuwakaribisha wageni hao. Na katika video hiyo Mheshimiwa Rais amesema hivi kwenye caption, alafu kwenye video ameongea Kiingereza kuwakaribisha akisema, waheshimiwa wageni, wajumbe washirika na marafiki, karibuni Tanzania kwa mkutano wa kilele wa Mission 300 Africa Energy Summit utakaofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 27 na 28 Januari 2025. Mkutano huu ni hatua ya kihistoria katika juhudi zetu za pamoja za kuharakisha upatikanaji wa nishati barani Afrika na kuchukua hatua thabiti za kuimarisha mustakabali wa bara letu. Karibuni sana. Kwa hiyo marais wa nchi mbalimbali Afrika watakuja. Kabla ya hapo kumekuwepo na taarifa na anticipation, ama watu wakiwa na hamu sana ya kuona baadhi ya viongozi pendwa barani Afrika akiwemo Ibrahim Traore, Captain Ibrahim Traore ambaye ni rais wa Burkina Faso. Yeye vile vile inadaiwa kwamba atakuwepo Dar es Salaam katika mkutano huu. Kwa hiyo wanahamu sana kuona atakujaje, kwa sababu amekuwa na kasumba yale magwanda yake anavyotua mikwara yake ile itakuwa vipi sijui. Na mara nyingi pia hotuba zake zimekuwa za zile wanasema ni pan-Africanism zaidi ya kuweka mbele Uafrika na kuponda ukoloni. Kwa hiyo tunatarajia kwamba moja kati ya hotuba ambazo zita kwenda duniani huko bila shaka itakuwa ni ya kutoka kwake Ibrahim Traore ambaye amekuwa akifanya mara nyingi sana. Juzi tu hapa alipoponda Wafaransa na amekuwa akifanya hivyo mara nyingi sana. Kwa hiyo huu ni mkutano mkubwa, na ndio maana umeona hizi logistics na barabara hizi zitafungwa ili kwa sababu wageni wengi. Na umekuwa nimekutajia hizi kwenye hiyo taarifa umesikia hoteli nyingi hizo ama barabara ambazo zinakwenda katika hoteli nyingi. Bila shaka hizo ni hoteli ambazo zitahost hawa wageni, na kwa sababu wanakuja na wajumbe mbalimbali. Rais atakuja na labda na mawaziri, atakuja na maafisa wengine wa nchi wanaohusika na masuala ya nishati, lakini pia ulinzi. Kwa hiyo Dar es Salaam inatarajia kuwa na ugeni mkubwa sana katika hizi siku zinazo.